Vyama vya ushirika wa akiba na mikopo vimetakiwa kutojiendesha kimazoea, badala yake vipanue wigo kwa kutafiti mbinu mpya katika kuibua miradi ya kiuchumi, lengo likiwa ni kuendana na kasi ya mabadiliko ya kisera na kutumia changamoto zilizopo kama fursa kuliko kulalamika kuwa serikali imebana upatikanaji wa fedha.
Meneja wa shirikisho la SACCOS kanda ya Kaskazini Amani Malia ametoa ushauri huu mjini Moshi katika mkutano mkuu wa 21 wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo ELCT kinachomilikiwa na kanisa la KKKT Dayosisi ya Kaskazini, na kusema ni vyema vyama hivyo vikabuni miradi sahihi ya kuwainua kiuchumi.
Lazima sasa hivi tufikirie tunawekeza kwenye shughuli gani ambazo zinaweza zikalipa zaidi na hazitajigonganisha na maamuzi ya kisera yanayotokea serikali. Haya ni mambo muhimu ambayo tunatakiwa tujadili ili hatimaye hii SACCOS yetu iweze kufanya kazi vizuri na iendelee vizuri.
Kwa upande wake, meneja ya SACCOS hiyo Monica Mlai akizungumza katika mahojiano na kituo hiki ameiomba serikali kuangalia namna ya kuondoa kodi kwenye vyama vya kuweka na kukopa, kwa kuwa wanachama wa vyama hivyo ni wafanyakazi na wafanyabiashara ambao fedha zao tayari zimekatwa kodi serikalini.
Wito kwa serikali, tunaomba watuangalie hasa SACCOS kwenye upande wa kodi, kwa sababu kodi mtu anakuwa ameshalipa kwenye mshahara, ameshalipa kwenye biashara yake anayoifanya. Sasa anapokuja kuweka hela yake SACCO tena ukamwambia alipe tena kodi, inakuwa kama ni uonevu wa aina fulani.
Awali akisoma taarifa ya chama hicho, mwenyekiti wa bodi mchungaji Anna Makiao amesema wameanza mkakati wa kutoa elimu pamoja na masharti mapya ya kutoa mikopo ili kila mwanachama aweze kukopa kwa faida na sio kwa hasara, kwa kuwa baadhi ya wanachama wamekuwa wakisuasua katika urejeshaji.
Utatuzi wa changamoto: kuendelea kutoa elimu katika kukopa. Masharti ya kukopeshwa kuwekewa mkazo zaidi ni pamoja na kutathmini hali ya mkopaji, mali zake na wadhamini.
Ili tuweze kupambana na umaskini, lazima tununue hisa hapa, lazima tuweke akiba kwa wingi, lazima tukope kwa busara na lazima tulipe kwa wakati.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.